Na mimi nataka niwaambie tukiwa hapa, hata viongozi wetu ambao wako kwa chama chetu cha UDA, tumewaambia siasa za ukabila wazikomeshe na tusibague watu kwa misingi ya ukabila.
Aha. You know, fellow Kenyans, I've just remembered something after watching that video. There was a time that somebody asked me that, Boni, hii mambo na speaking in tongues where inakuwaga real. Now, I think, I don't know whether it was Caroline March. Caroline March, are you the one that asked me that question? Speaking in tongues is real, especially kama wewe ni mwanasiasa na umefika pahali ambapo inabidi, kwa sababu unajaribu kutoa sauti na hakuna kitu ambacho mtu anasikia. Anyway, you heard that woman. Yes, ni one term supporter, but people are not listening to her. Inabidi aongee in tongues, inabidi azungumze kwa ndimi ili angalau watu wamsikize. Anyway, welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Let me just request you guys that if at all you're meeting for the first time, don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me a comment in the comment section, tell me what you think and where exactly you are watching this video from. If you're in the country, you can tell me part of the country, county number that you're watching this video from. And also, if you're outside, you can tell me which country, drop in the call, which country, drop in the code, the flag, or even the name of the country at the comment section. Thank you, thank you. God bless you. When you want to watch from the United States of America, people like Anes, guys, thank you, thank you. God bless you. Asanteni sana. You're doing a very, very wonderful job, and I know that all is going to be well. Now, in this video, I want us to talk about two things. I want us to talk about Omar. I want us to talk about Uhuru Kenyatta. Omar versus Kikuyus, and then Uhuru Kenyatta. But before we get into that discussion, fellow Kenyans, I have an announcement here to the Bonita Media community and family, and also to anybody that is willing to join hands so that we can help this family to make sure that at least this family is taken care of, and this lady gets medication. Now, to the Bonita Media community and family, fellow Kenyans, we have a project here. Actually, it's a very painful story that I will request all of us, if you're watching and you are willing to help, I would like us to come together to at least help this family. They really need help. They've been struggling. They've been in pain for a very long time.
Sasa yale napitia ni huyu mtoto wangu, huyu mkubwa.
Ndiye first born, eh?
Eh. Ako na watoto wawili. Lakini hajifanyiangi chochote, ni kuanguka tu. Na saizi hata saa hii vile tunasikianga wanaume pia ni wa kudanganya watu. Ako na katoto saizi kachanga.
Mtoto mdogo.
Kabisa, kama miezi. Na unaona huyo mtoto hakuna kitu anaweza mfanyia. Hata umwache hapa kwa nyumba, hawezi akapea mtoto chakula, juu ana shake shake nini?
Mwili.
Mwili. Utamuona na ako na maalama, unaweza sema ni pombe anakunywanga na si pombe. Ni kuumia umia. Huyu mkubwa sasa, mama mtoto. Sasa unaona nisipokuwa karibu naweza pata mambo ingine. So huyu mtoto naye mdogo hakai chini na miezi imefika ya kukaa. Akakai chini katoto kake. Hata pia nako unaona tu kana shake shake nini kichwa.
Ako weak, eh?
Eh, ako weak sana.
Now, I don't want us to talk too much about this, fellow Kenyans. I'm just requesting that let us stand with this family. We find a way of standing with, supporting this family. Your 50 bob, your 100 shillings, your 200 shillings will really be enough, because according to me, I think the best thing to do is to find a way on how we can take this child, this lady, back to the health center. At least aende akafanyiwe checkup every now and then, because she's supposed to be going for this checkup thrice a month because of that condition that she is in. You see, akiwa kwa hiyo condition, it's very difficult even to take care of the child. Na umesikia mamake anasema ya kwamba mamake haizi akatoka nje, kwa sababu akitoka kidogo hivi akirudi, pengine huyu msichana ameanguka, kwa sababu nimekuambia kuna ugonjwa wa kuanguka, pengine ameanguka, na akianguka basi mambo inaweza karibika, hata anaweza kaua mtoto. So first things first, I think what we can do Is let us just come together, we support this family, tuhakikishe kwamba huyu msichana ameenda hospitali na amepata matibabu yale ambayo amekuwa akiyapata kila mara tatu kwa mwezi. I did what I could because they didn't even have food. Nimewafanyia shopping kidogo pale kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawapa kile cash kidogo, alafu pia nikamnunulia dawa ambazo zinaweza zikamsustain for the time being. So I'm just requesting you guys that we come together, we support this the lady. At least kama tunaweza mkamsupport, hiyo health condition yake ndio imeniuma sana. And then unasikia kwamba mamake pia ana ugonjwa, ako positive, so it becomes stressful. Na pia umejua hiyo pressure pia inaweza panda. So kama tunaweza pata tu watu, mtu aseme kwamba Boni, mimi niko na 1,000 hapa, wacha nikutumie 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 500 tu, 100, 200, hata shilingi 50, najua itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu msichana pamoja na mtoto wake wako kwa hali nzuri. You know, the hand that giveth is the hand that receiveth. That is normally my norm. That is what I normally say, that ukipeana kwa roho ulio wazi, nawe pia utabarikiwa. We are not forcing. I know saizi mambo imekuwa ngumu, hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukija wote pamoja tuhakikishe kwamba tumesaidia hao watu, pengine Maulana anaweza kasikia maombi yetu. You never know where the blessing is going to come from. Just use the number on the screen and then I know that all is going to be well. That is just a request, guys. Planning, napanga panga tuone nione kama this week naweza ng'ang'ana tumpeleke hospitali. We go and enroll her for a checkup and everything, checkup and then medication. Alikuwa anaenda Mathare Hospital, and I've been making some inquiries and I've been told that it costs something like 70, 80,000. So I'm just requesting, guys, let us come together to help this lady. The mother is called Leah. We can't deal that. Ikifika pahali pa kusaidia, we can't look at, oh, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba. No, we are helping everybody. If you are in a position to help, don't always help looking at, oh, this one now is a Kamba, I have to help a Kamba because this one is my tribe, I can't help this a Kikuyu, this one is a Kikuyu, is not my tribe, this one is a Luo, I can't help a Luo because it's not my tribe. When it comes to help, let us, I normally say that I can't deal like a politician. I'm not a politician. When it comes to help, I help because that person is in need and actually anataka usaidizi. Hatusaidii kwa sababu mtu ni Mkamba, mtu ni Mkikuyu, mtu ni Mjaluo, mtu ni Mluhya. We are helping because we are all human beings, and that is the only way we can show humanity. So let us come together and help this lady. Na naomba kama hii wiki tunaweza fanya challenge ya 100 100, it's okay, just wewe tuma tu hiyo 100 yako. At challenge ya 100, 50 bob. Just send that 50 bob. Just send that 100 shillings. And I know that it's really going to play a very big role. Hiyo 100 tukipata tukue watu, hata watu 50 tu. Imagine 100 na watu 50. How much is that? That is 5,000. 100 tu watu 50, because video inawatchiwa hata na watu zingine, unawatch video na watu 20,000. Hata tuseme tu all those 20,000 people, tuseme hata tuweke hata kama ni 50-50. That is money. Hata hiyo 100, tuseme tu hiyo 20,000, watu 20,000, tuweke tu hiyo 100 100, hata 10,000 tu, tuweke watu, weke 100 100. I think it will really help very much. So I'm just requesting you guys tukuje tu pamoja tusaidie familia and all is going to be well. Now, Hassan Omar is one of the greatest bigots that I can say we have right now in this country. And the gospel that he has been preaching is gospel of tribalism. Na unasikia vizuri anasema ya kwamba anakanya Muturi na anaambia Muturi ya kwamba unakataa mambo na deni. Hiyo deni tutachukua na watoto wenu na watoto wetu watalipa.
Alafu nasikia kijana mmoja anaitwa Nyoro, Ndindi, anaitwa hivyo Nyoro, ati yo, deni mingi, deni mingi. Wacha nikwambie bwana, ati wewe ndio umekuwa unajua sana kwa vile tulikutoa kama mwenyekiti wa kamati, ati sijui tuna securitize hichi, sijui tuna sana hivi. Nakwambia Ndindi, tutachukua deni, watoto wetu na watoto wenu watalipa kwa pamoja hiyo deni. Tutapata ukarabati, tutapata namna. Hiyo ndio inaitwa the politics of the economy ama political economy.
Hii uchumi haiendi tu, inaenda kwa siasa.
That tells you one thing, that these politicians don't care about the new generation. They don't care about the generation that is going to come after them. They don't care about the leaders that are going to come after them. They only care about what they are getting. That is why unasikia wanasema kwamba we don't care. We don't care about what is going to happen. We don't care about that. We only care about now. Hao watu ambao wanakuja watalipa hizo deni. Hiyo ni kiongozi anaongea hivyo. And mark you, one thing I love right now is that Kikuyus are realizing that this man is a thorn in the flesh.
Acha kufanya apology zako zile nimeona ukifanya apology. Na umefanya apology na kuandika. Na yet ukitusi Wakikuyu ulisema maneno yako tukasikia. Uchukue kipaza sauti, urudi hapo tena useme pole, Wakikuyu wakusikie. Urudi uchukue kipaza sauti useme pole, Wakikuyu wakusikie, hao ndio wataamua kama wamekusamehea. Kwa sababu ukiongelesha mmoja umetuongelesha sisi wote. Kwa hivyo tunakuombea slow down. Hassan, you have come too much. Yeah, tumechora laini hivi. Twachora karaini tuigaga tharia njata. Try one more time. Kana tiguo, kuna vitu zingine watu wanasema unashindwa kama yeye alikuwa amelala ama yeye ni wazimu kidogo. Tondu nĩndĩraiguire wale Wakikuyu ndĩrenda tũcemanie na wameketi hapa. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies.
Secretary General, that is not an apology. What you did is the clarification. Na sisi ni watu tumesoma, we still want you to do a verbal apology, sababu sisi jamii ya Wakikuyu tulipigia Mheshimiwa William tukijua yeye si Mkikuyu. Ama namna gani?
And we have no apology for Kikuyus. Mkingojea sisi tuseme Kikuyu kutoka hapa habari ya kusema tuko pole, hatuko pole. Sisi ni Wakikuyu, tulizaliwa hapa na tutaendelea kuishi hapa. Lugha yetu ni hiyo, tunaongea hiyo ya Kikuyu na tutaendelea kuongea hiyo lugha. Na hiyo ni haki yetu ya kikatiba. Wewe una kabila lako. Wakati tulipigia Rais Ruto 47%, asilimia 47 tulikuwa Wakikuyu. Nyinyi na kabila lenu mlipiga asilimia 2. Kwa hivyo sisi katika hii serikali tuna kushinda wewe. Kiti unachokikalia ni chama ambacho sisi tulikitengeneza. Ukuwe na heshima. Na mimi hata kama tuko kanisani, tafadhali shame on you. Ukisema maneno mengine, tafadhali chunga unachokisema. Tafadhali kuwa na aibu kidogo unapotuelekea sisi Wakikuyu, sisi watu wa mlima. Na sisi hatuwezi kusema kwamba ati tutakaa hapa tutusiwe, tuitwe majina, kwani kuzaliwa ukiwa Mkikuyu ni hatia? Na kama iko hatia, iko sheria tumevunja kwa kuwa Wakikuyu, ukuje utuambie.
And they're also realizing that this man ni kama poison. Actually is a poison. Ukisikia kiongozi anazungumza hivyo na kwanza anaongea vibaya kuhusu Kikuyus. You heard him at the coastal province when he was talking about the land grabbing. Mara Uhuru alifanya sijui nini, mara sijui wa Kikuyu. And ikifika pale ambapo kiongozi anazungumza kuhusu kabila nyingine, know that, and there is one thing that I've been looking at. I've been trying to look at this thing this way. Why is this man talking with a lot of confidence like this? Yes, he is the SG of UDA. Kwani hata party leader mwenyewe amwambia kwamba hapa hapa umeenda sana, hapa punguza. It means, that one shows one thing. It means that party leader is the one that is sending this guy. Who is the party leader of UDA? Niambie kwenye sehemu ya maoni. Of course, you know the party leader. And the party leader knows very well that I cannot attack this tribe because I need them. Ndio maana unaona anaangalia mtu, anajificha nyuma ya mtu na anatuma yule mtu ambaye pengine anadhania ama yule mtu ambaye anajua kwamba huyu hata akiongea nobody will take it serious. But of course we have to accept one thing, we have to agree on one thing, that unaweza kwamba nobody is going to take what you're saying very serious. You may think that nobody is going to look deeper into this and try to maneuver, find ways on how, okay, who have sent this guy? Why is this guy talking this way? But people are very wise. Hapa juu watu wako very smart. Kenyans were very smart upstairs. Hakuna Mkenya.
Tuseme ukweli, hakuna Mkenya mjinga. Kama unadhania kwamba kuna Mkenya mjinga, hiyo ni ya. There is no stupid Kenyan. There is no Kenyan who is mad. There is no Kenyan who cannot, who know, who don't know anything. Kenyans are smart, Kenyans are wise, and Kenyans knows everything that is happening. So if you really think that Kenyans ni wale watu tu ambao pengine utaangalia hivyo na useme kwamba at the end of the day, there is nothing that they know, there is nothing that they can take serious. I tell you for free, Kenyans sees everything. Kenyans see everything. So usijifanye hapo we kwamba hauoni kila, haujui kile ambacho, you don't know the repercussions. The repercussions are very painful and they're very real. I've also had Kalonzo Musyoka talking about Uhuru Kenyatta's attack, and it's like these guys are planning to kill Uhuru Kenyatta. I don't know. Na hii kitu hizi stories zote zimeletwa tu na Omar Hassan. The Bible talks about this, and the Bible says that out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kile ambacho kiko ndani ya roho ndio kinaua kinatoka. Kile ambacho mtu anapanga. Ukisikia mtu anaongea kuhusu wewe unajua siku moja tutakuua, jokingly, know that that is the plan. Ukisikia mtu anasema kwamba oh, wewe unajua unakuwa mjinga, hata kama anaisema jokingly, just know that that is the way that person perceives you. Ukiona mtu anakuongelesha, kuna jinsi ambavyo mtu anakuongelesha unfriendly, just know that okay, that is the direction, that is exactly how this person is seeing, or that is the plan of this person. It is not that people are hiding from, hakuna mtu ambaye huwa, you cannot hide from your shell for a very long time. You can't hide from a shell for a very long time. One day, one time, lazima italipuka. And that is exactly what is happening. That is exactly what has happened. I would like to know what you think at the comment section concerning those videos, Omar Hassan, Hassan Omar, and all those issues and everything. But then you can also tell me, do you really think that the direction that these people are taking, Mount Kenya this, Mount Kenya that, and also the plan of killing Uhuru Kenyatta is going to succeed? Because today, Jubilee Party were meeting, and actually there are several things that they've talked about. As you can listen to this.
Na hasa Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii nipongeze hawa viongozi wa Pwani, sababu wamedhihirisha ya ukweli ya kuwa watu wakiungana hata maendeleo inapatikana. Na mimi nimesikia ndugu yetu Ali Hassan Joho amesema siasa ya kesho hupangwa lini? Ati hupangwa lini? Mnajipanga nyinyi? Mnajipanga? Huyu Joho atosha hatoshi? Mvurya atosha hatoshi? Kingi na Mung'aro atosha hatoshi? Si wa viongozi wenyu mmezaa viongozi? Mimi nataka niwaambie wanapwani, siasa zilizokuwa pale mbeleni za ubaguzi na ukabila zimeachwa nyuma na zimepitwa na wakati. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Huyu rais wetu ametutetea hati miliki za mashamba. Watu wa pwani ambao walibaguliwa miaka nyingi, sasa mnapata hati miliki vile watu wa Mlima Kenya wako na hati miliki. Kama utaingia kwa bank ukope pesa ukiwa na hati miliki, uweze kuendesha maisha yako, ujisikie wewe ni Mkenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee jameni? Mmesema ni kuendelea na tutam ya Rais William Ruto. Mmejipanga hapo? Mimi nataka niwaambie nyinyi wanapwani mjipange. Hivyo Joho amewaambia siasa za kesho muanze kupanga leo. Na namna ya kupanga siasa za kesho ni kumuunga kiongozi aliye na maono ya kuwaunganisha Wakenya wote pasipo kujali msingi ya ukabila ama mahala mtu atokako. Na huyo kiongozi ni huyu rais wetu ambaye ametuonyesha, ametushikanisha sisi wote, chama cha ODM, chama cha UDA, vyama vyote vya broad based coalition ama broad based government ambayo inaunganisha Wakenya wote. Tusikubalie wale wa kabila. Mmesikia hawana mpango, hawana sera. Nimesikia mkisema hata akili, ati hata akili, ati.